Nitafanya vipi ndo niweze kukuwa na hisia, niweze kukuwa na nyege na chali yangu, demu yangu, kwa sababu sina hisia tangu siku fulani, tangu nizae, tangu nifanyiwe hivi, sijawahi kuwa na hisia, sijawahi taka kupigwa kuni. Huwa najilazimisha tu, nampeanga tu, lakini mimi sina hiyo tamaa ama sina ile urge ya kutaka kuchapana kuni. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Hii video ni kwa wale wenye huwa wanakuwa na shida ya kukua na tamaa ama urge ya kupigana kuni, kukosa hisia, kukosa msukumo ama kukosa nyege za kuchapana kuni. Jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya ni ufinye hiyo like na ufinye hiyo subscribe. Usiwatch hii video mpaka mwisho na hujafanya jambo. Jambo la pili, weka minds zako free, relax, keti chini, tulia, toa kila kitu ambacho una feel ama kinachokusumbua akilini mwako. Hakikisha umetoa mambo ambayo yanakusumbua akilini mwako, hata kama ni deni ni nini, set them aside and relax your minds. Jiambie kuwa huu ni wakati wa kutaka kupigana kuni, ama huu ndio wakati wa kupokea ama kupata hisia za nyege. Jambo la pili, listen to anything that iko related na kuchapana kuni. Fungua YouTube, tafuta Mr. Kuni, watch video zake. Fungua Facebook, tafuta Mr. Kuni, watch video zake. Tafuta any video yenye iko na porno ama inazungumza na romance, kuchapana kuni, watch them. Zitakupandisha motisha, zitakutia nyege. Kaa na wanawake ama na wanaume ambao wanaongea dirty kuhusu kuchapana kuni. Itakuwa mzuri sana kama uko na partner ambaye yeye hupenda ama ana mazoea ya kuzungumza kuhusu kuchapana kuni freely, bila hesitation ama bila ya kukuwa na ule uoga. Is it number 3? Yes, number 3. Jishike shike kiromantically. Unaweza jishika chuchu, unaweza jishika nipples, unaweza jishika matiti, unaweza jishika kinembe, unashika kuma yako, unajishika zile sehemu ambazo unahisi ni turn on kwako. Number 4, enda ufanyiwe massage. Massage pia ni njia moja ya ku turn on, na si massage ya mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanamke, naelewa, ama mwanamke kwa mwanaume. Hiyo itakufanya ukuwe turned on unless wewe ni lesbian ama ni gay, ndio utaenda kwa mwanaume kwa mwanaume alafu ukuwe umechangamka, yani ukuwe unashikwa na nyege kwa sababu mwanaume mwenzako ama mwanamke mwenzako anakufanyia massage. Hisia ziko ndio, lakini isikuwe ni hisia ambayo itakusukuma uanze kutaka ati udinyane na mwanaume mwenzako ama musagane na mwanamke mwenzako. Inafaa huo msukumo ukuwe na kusukuma kwa your opposite sex. Kama ni mwanamke ikuwe inakusukuma kwa mwanaume, kama ni mwanaume ikuwe inakusukuma kwa mwanamke. Unanipata? Alafu number 5, mind games. Mind games kitu kama communication through texting, inaitwa sex chatting, video calls za kudinyana, calls za kudinyana. Yani maneno yenu ikuwe inazungukia kwa kuchapana kuni. Number 7, wanawake wengi wanakuwa na challenge ya kutokuwa na hisia za kupigana kuni. Nyege inapotea tu all of a sudden, ulikuwa nazo lakini zinapotea all of a sudden. Angalia ni family planning gani ambayo unatumia. Wengi ambao wanatumia family planning is either nyege itawapandisha ama itaziba ama yani kuzima, yani inapotea. Ulikuwa uko na nyege uko tu sawa, lakini all of a sudden nyege zinapotea. Hebu angalia ni family planning aina gani ambayo unatumia, na kama una experience challenge kama hiyo, hebu jaribu kustop using that family planning, alafu uone kama utarudi to normality. If you go back to the normality ama normalcy, then it means the family planning you have been using is the one affecting you. It's the one that is taking you back or stopping you from having those feelings or the sex urge. Sijui kama umenipata. Kuwa mtu ambaye una set mind yako kwa kitu fulani. Kama unataka kukimbia, ukiset mind yako kwa kukimbia, then utakimbia. Kama unataka kuchapana kuni, ukiset mind yako kwa kuchapana kuni, then everything will flow. Utakuwa uko wet, utakuwa uko sweet, utapata game inakuwa iko tu yani fiti kabisa. Lakini if you set your mind kuchapana kuni, then in the next 2 minutes umeswitch, umeenda kwa kitu ingine, then you'll never ever have time or feelings ya kuchapana kuni. Utakuwa unalazimisha, utakuwa na force issues, and when you start forcing issues, forcing things, you will find that sex is not your priority or sex is painful. And kuchapana kuni si painful, ni raha kivyake, is the most sweetest thing on earth. See you in my next video. Tunapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?